Wanaoshukiwa kutoka kaunti jirani ya Turkana kutekeleza mashambulizi Ijumaa jioni eneo la Takaywa na kumuua mtu mmoja na kutoroka na idadi isiyojulikana ya mifugo. Jumamosi jioni kisa kingine kilitokea ambapo mwanabodaboda aliuawa kwa kupigwa risasi kwenye makutano ya Tata. Mwanahabari wetu wa masuala ya usalama Ode Francis na taarifa zaidi.
Hali ya taharuki imetanda katika vijiji vya Takaywa na Ombolion baada ya washukiwa wa ujambazi kutoka kaunti jirani ya Turkana kufanya mashambulizi ya kuvizia Ijumaa jioni na kumuua mtu mmoja na kutoroka na idadi isiyojulikana ya mifugo. Siku ya Jumamosi mwendo wa saa 11 jioni,
Mbona yana? Tanyiso kibir picha.
kisa kingine cha mauaji kilitokea ambapo mwendesha bodaboda aliviziwa na kuuawa kwa kupigwa risasi kwenye makutano ya Tartar huko Ombolion. Akithibitisha kifo hicho, chifu wa Ombolion Joseph Korkimul alisema baada ya kisa hicho kikosi cha usalama kiliwajibika kwa haraka na kuwafuata majambazi hao, lakini bahati mbaya walikuwa wametoroka na kuondokea maeneo ya uhalifu.
Incident ambayo ilifanyika juzi hapo karibu Lorogon ng'ambo hii, ambaye tena watu walikuja kutega watu na kupiga mtu risasi tu ambaye alikuwa anasafirisha watu, amefika ng'ambo ile na kurudi. Fika jana tena pande ya Ombolion, barabara hiyo tu ya Turkwel, kumekuwa na shida tena. Watu hiyo wamekuja bandits ya kutoka Turkana wamekuja tena kushambulia watu na kupiga watu wenye wanatembea barabarani.
What is the connection that the Turkana governor and the senator of Turkana were at Kainuk, and immediately after they left, two people were killed?
Hapa Nairobi, afisa wa usalama kutoka kituo cha Kayole naye pia yupo hospitalini baada ya kuteketea kwa moto akiwa na mwanawe.
We had actually come to see one of us who got some burns last night in Kayole area. So we have just been here to wish her well, to wish her quick recovery. She's together with her, one of her child, but they are doing well. They are out of danger and they are recovering very well.
Naibu Inspekta Jenerali Douglas Kanja alimtembelea afisa huyo wa polisi aliyejeruhiwa huko Kayole baada ya nyumba yake kuteketea. Alizungumzia kuhusu usalama wakati wa msimu huu wa sikukuu.